Rais Evariste Ndayishimiye na mkewe wamewasili nchini na kupokelewa na mwenyeji wao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Katika salamu zake za ukaribisho, Rais Magufuli amemweleza Rais Ndayishimiye kwamba ushirikiano baina ya nchi hizo mbili umeendelea kustawi mwaka hadi mwaka, akitolea mfano wa ukuaji wa biashara kutoka shilingi bilioni 115 mwaka 2016 na kufikia shilingi bilioni 201 kwa hivi sasa.
Tunataka watu wa Kigoma wakitaka kusafiri pia watumie majini, watumie reli, watumie ndege. Na kama mnavyofahamu, safari za ndege za ATCL zimeshaanza kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma na kwenda Bujumbura. Tunataka pawe pia na connection nyingine ya reli itakayokuwa inasaidia kusomba na bidhaa pamoja na madini hayo ya niko. Mheshimiwa Rais Evariste, sisi hapa Kigoma, na jana nilikuwa kwenye mkutano hapa, tunataka kuitengeneza hub ya biashara hapa Kigoma.
Baada ya kumalizika kwa hotuba za viongozi hao katika uwanja wa Lake Tanganyika, Rais Magufuli na mgeni wake wameshiriki kwenye ufunguzi wa jengo la Mahakama Kuu Kanda Kigoma linalotajwa kuwa miongoni mwa majengo ya mahakama yenye muonekano na miundombinu ya kisasa zaidi kwa hapa nchini.
Vile vile mahakama ya rufani itafika hapa Kigoma kwa sababu tayari ili jengo limeshatangazwa kuwa ni sehemu ambayo vikao vya mahakama ya rufani vitafanyika.
Kwa kujenga mahakama hii, serikali imewapunguzia wananchi wa Kigoma gharama ya kusafiri kwenda Tabora kufuata huduma ya mahakama kuu. Kama mlivyosikia, ujenzi wa mahakama hii ya Kigoma ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa mahakama wa mwaka 2016-17 hadi 2021-22. Mbali na mahakama hii ya Kigoma, tumekamilisha pia ujenzi wa mahakama kuu mkoa wa Mara na kufanya ukarabati na upanuzi wa mahakama kuu kanda ya Sumbawanga.
Kuhusu mazungumzo yake na Rais Magufuli, Rais Ndayishimiye amebainisha kwamba kwa pamoja wamewaagiza mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi hizo mbili waitishe kikao cha wataalamu kitakachoharakisha mpango wa ushirikiano wa kimaendeleo kwa mataifa hayo mawili.
Kwa kuimarisha zaidi ushirikiano uliopo kati ya nchi zetu mbili, tumeamua ya kwamba iitishwe mkutano wa wataalamu wetu kwa lengo ya kuharakisha ushirikiano kwenye nyanja tofauti. Tumetoa maagizo kwa mawaziri wa mambo ya nje ili waitishe mkutano huo mapema uwezekanavyo.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Kigoma.